Refresh.
It's another beautiful day kuelekea Wasafi Festival Sumbawanga 2018. Banana Zorro amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV. Speaking of which, his new music is out. Ngoma inaitwa Sitani. It has about 2 weeks tangu itoke, lakini ni kazi nzuri yenye mahadhi ya kisasa zaidi. Both audio pamoja na video. In short, ipo kitofauti.
Nimejaribu kubadilika kwa sababu moja pia tunaendana na wakati, umeona. Sio kila siku lazima wape watu vitu walivyozoea kuviona, na tunaangalia dunia jinsi inavyoenda, na yes, nashukuru Mungu ya mmekubali na watu wanazidi kuitazama kila siku ya.
Banana Zorro pia ni msanii bongo mwenye sifa ya kuimba live band with great vocals, lakini kizuri zaidi kwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava tunaona industry inakuwa na wasanii wanakuja kitofauti. Wasanii kibao siku hizi wanajitahidi kufanya muziki wa live tofauti na ilivyokuwa zamani. So as a legend, where do you see industry yetu ya muziki inaelekea?
Kwa sasa hivi kwanza muziki wa live hapo ulipofikia ndipo ambapo sisi tulikuwa tunataka, mimi nilikuwa nataka na hao ambao walianza nyuma walikuwa wanataka kuona kwamba kizazi kipya kinafanya muziki wa live na kinaofanya katika teknolojia ya hali ya juu katika majukwaa makubwa kabisa. Umeona kama hiyo Wasafi Festival na ni jukwaa kubwa sana na wamefanya live. Kwa hiyo ni promotion hata kwa vijana wadogo wanaoendelea kujifunza music. It means watakuwa wanakuwa wakitamani kufanya vile wanavyoona, kwa sababu ukikua unaona kitu cha aina fulani lazima utatamani kukifanya. Sasa wanaokuwa wanaona kitu katika level kubwa sana, na ni jambo zuri, ni jambo zuri sana sana sana. Na ukiangalia kadri hizi live zao, ukiangalia live za mwaka jana na sasa hivi, unaona kabisa mtu anazidi kukua.
Ukipatiwa nafasi ya kumpatia tuzo msanii mmoja kutoka Tanzania mwenye best vocals, who will that be?
Barnaba. Barnaba ni mkali, yani ni mkali kwa maana ya fundi wa sauti, na anajiongeza kila siku, anafanya muziki aina mbalimbali, producer pia. Lakini hata tukikutanaga kwenye yani one on one tu hivi, yani tukipiga ma freestyle, huwa yani ni kitu ambacho nasema dai sasa jamaa mkali.
Alafu kingine, we want to know kuhusu Maunda Zorro. Kipindi cha nyuma wakati Hawa na matatizo alikuwa akilewa and stuff like that. Moja kati ya statements ambayo mama yake Hawa alitoa ni kwamba Maunda Zorro ambaye tunafahamu ni rafiki yake Hawa ndo amechangia kwa ukubwa kumharibu Hawa na kupelekea Hawa kunywa pombe pamoja na kulewa. Wewe ukiwa kama kaka wa Maunda Zorro, kuna ukweli wowote juu ya hili and what do you have to say kuhusu the whole situation?
Nilishtuka, nilishangaa, nilikasirika, nilichukia sana cause like namfahamu Hawa, nilikuwa namuona Om na Maunda, nilikuwa namuona THT, hiyo wao ni marafiki walikuwa by then. Then sikujua deeply walikuwa na urafiki wa namna gani au wanafanya nini katika urafiki wao, sio? Lakini mpaka mwisho, mpaka urafiki wao ulipoishia, naona kila mtu aliendelea na maisha yake na kila mtu alikuwa yuko alright. Sasa kitendo hicho kilivyozungumzwa nilishangaa, lakini anyway nilisamehe. Kwa sababu gani? Sometimes watu wanapokuwa katika kipindi fulani kigumu, kuna watu walikuwa pembeni kwa sababu ya kuongea hawa hiyo statement, so watu wanaweza kuongea vitu vingi kwa ajili ya attention pia, so like nilisamehe na kusahau because that's how I am, because binadamu. Hawa amepitia vitu vingi, umeshasikia confession zake ni nyingi. Ukisema aliharibiwa, alimharibu kivipi, huwezi kupata picha. Mimi nachojua wao walikuwa marafiki. Umenisoma, sijawahi kuwaona wakinywa pombe, sijawahi kuona wakifanya jambo lolote ambalo ndilo silo. Maunda hanywi pombe, afanye kitu chochote. Anafanya maisha yake na familia yake na mumewe na watoto. Sasa unaharibiwaje na mtu ambaye sasa hivi useme mwanamuziki yote ambaye ana sifa ya kutumia unga aseme aliharibiwa na Banana Zorro? Hey, me I'm living my life then come on. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mazungumzo tu baada ya habari, na yeye alizungumza mama mtu kwa sababu alikuwa anapitia kipindi kigumu sana mwanae. Umenisoma. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, Young brother Diamond Platnumz amesupport mpaka sasa hivi amerecover. Hilo ndo jambo la msingi sasa hivi. Ukizidi kumkumbusha aliyoyapitia, huwezi jua anaweza akadondokea wapi. So tumwombee Mungu aendelee kurecover, apate afya njema. Na mama yake alichosema, just forgive her. Yeah.
Refresh.